Harakati za Bongo.
Yes, mtazamaji wa Harakati za Bongo, tuko na moja ya mtu ambaye ataperform leo kwenye Castle Unlock Wakazi. Mambo vipi?
Shwari shwari, niambie boss.
Kama vipi, tumejipangaje leo?
Kama kawa bobu.
Tunaanza na ngoma gani? Playlist ikoje?
Ah, kawaida tu kama vitu tulivyozoea, kama kawaida. Si unajua playlist zetu zilivyo, wana hip hop. Yeah, lazima you give them vitu ambavyo wanavitarajia, walivyovizoea, na at the same time unakuja na elements mpya za surprise ambazo zinaweka uonjo wa tofauti. So yeah, hopefully Mwenyezi Mungu atatusababisha tuweze kufanya show nzuri na tumejipanga kwa kadri tulivyoweza.
Wana leo tunaweza tukaona stejini.
Eh?
Wanao tunaweza tukaona stejini pia.
Yeah, wanangu wapo, wanangu kibao wapo, utaona. So unajua mimi hapa hii nimeita kwamba ukipewa shavu toa shavu. So nimetoa mashavu kibao kwa wana. Yeah.
Kuna posti moja Nikki Mbishi niliona, aliwaambia kama brothers kwamba inakuwaje wanakubali kuchukua mtonyo wa mbuzi ikiwa mimi kajamba nane nimeukataa.
Yeah.
Kwa kweli hilo ulionaje ikiwa mmoja kati ya watu ambao wana perform leo?
Kitu asichokifahamu ni kwamba haulipwi, kila mtu alipwi sawa na wewe. Unalipwa, kuna kitu kinaitwa market value. Kila mtu ana thamani yake katika soko. Unaona, kwa hiyo mimi nikikufuata wewe nikwambia mimi na wewe nina milioni 4 kwa ajili yako, inamaanisha kwamba si kwamba kila mtu nimemwambia mimi na milioni 4 hii show, kwa hiyo mtu anataka milioni 4 ndo anaipiga show, sio hivyo. Kila mtu ana thamani yake. Kwa hiyo mimi nikikuhitaji wewe kwenye show nasema bana na milioni 10, huyu namwambia 7, huyu namwambia 5, namwambia ngapi? So hakuna kitu kama hicho. Kila mtu ana thamani yake. Kuna wale ni artists legendary. Huwezi kuwa approach vile. Inawezekana yakawa umeingia hata ubia hapo, hela ya mlangoni unakula nusu kwa nusu ili iweze kupiga show. Kuna watu wanafanya hivyo kwamba okay, ukitaka kwenye show mimi unilipi, ila tunagawana mlangoni. Unaona? So market value ndio inaweza kadictate mtu anachukua shilingi ngapi na ika sway issue katika direction gani. So haikuwa sahihi kusema vile, unaona? Na sidhani na kama huo mtonyo ambao yeye anasema eti ni mtonyo mbuzi, ni mtonyo mbuzi kweli. Unaona, kwa sababu it's like kuna mtu wanasemaga ni sizitaki mbivu hizi, kwamba vitu vikienda kombo kila kitu unakiona kibaya, unaweza kiona kama kilikuwa kizuri kama vile, lakini sio kiukweli. First of all, sisi we are very happy makampuni kama haya hivi Castle Lite imeamua kuinvest kwenye hip hop. Miaka mingi sana hip hop imekuwa hii invested, inaonekana sio biashara, lakini mtu akitokea hivi akaonesha ushirikiano, lazima sisi tumpe ushirikiano uliopitiliza na sio kuleta negativity around it.
Wewe na Lulu Diva mkoje?
Tuko fresh. Lulu Diva, she's my homegirl. Yeah, she's my homegirl.
Yaani wewe na Lulu Diva mnafanya nini zaidi tofauti na kazi?
Ni mara nyingi tunafanya kazi, ni marafiki. Yeah, ni marafiki. Mimi na Lulu Diva ni marafiki, lakini vile vile tunasaidiana katika kazi. Nasema urafiki usiohusisha kazi sio urafiki wa kweli. So akiwa ana shida na kitu ananiambia na kwa namsaidia, so this the way ambavyo mimi mwenyewe I'm very helping na kusaidia watu wengi pia. Lakini at the same time mimi mwenyewe nikiwa na issue ambazo nahisi zinanitatiza nini namwambia pia. So we based on kazi tukawa tume grow very close, unaona? Yeah, so we are friends so far.
Tunasikia kuna mapenzi hapo katikati.
Ah, mimi sijasikia bado.
Inakuwaje wewe mhusika hujasikia?
Ndo hapo inatokea hiyo. Yeah, that's how it works sometimes. So yeah, mi bado sijasikia, lakini sio kitu kibaya.
Ikitokea fresh.
Sio kitu kibaya, mtoto mzuri wewe au unamwonaje?
Ni mwanamke ambaye wewe unamfikiria, yani unaweza ukadate naye.
Mimi yani siwezi kabla sijadate na mtu siwezi kufikiria kama naweza nikadate na mtu. Lakini ni mwanamke mzuri.
Yaani ana vile vigezo ambavyo Wakazi anavitaka.
Mimi vigezo vyangu ni virahisi sana, wanawake wengi wanaviweza, nisikudanganye. Yani vigezo vyangu ni virahisi sana. Yeah, so
Vigezo vyako ni nini?
vigezo vyangu ni kwa mwanamke anayejiheshimu, mwenye akili, mwenye malengo, hivyo ndio vitu vya muhimu zaidi. Yeah.
Cha mwisho chochote kwa watu wako.
Shout out to everybody ambaye anakuwa anatusupport na kama huko hapa umekosa show, lakini hopefully itakuja kuwa online kwa ajili yako kuweza kuiona. And then vitu vinakuja, more singles from album ya Kisimani, unaona, more videos that are dropping soon. Nilikuwa nadaiwa video nyingi, nitazitoa mfululizo, and then baada ya hapo kutakuwa kuna album inaitwa 25 Fly ambayo ni compilation album, ni washirikisha wasanii wengi wengi. Baada ya hiyo album vile vile watu wakae tayari kwa sababu ya album ya SSK as well na wasanii wengine ambao wako kwenye work ethic management yetu kina Atan na vitu kama hivyo hapo. So it's all music na waendelee kusupport Kisimani. Bless.